But
Unazungumziaje ubingwa wa mwaka huu baada ya kuhamia tu Yanga mmebeba na ndoo kabisa?
ubingwa sidhani kama unaweza kuzungumziwa kwa namna tofauti. Ubingwa ni ubingwa na we are happy. So tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nafikiri huu ni mwanzo tu. Kwa sababu naamini kwamba kikosi kiko sawa, management timu nzima iko poa. Kwa hiyo naamini kwamba hakuna timu inaweza ikaishinda Yanga kwa sasa hivi.
Kabisa.
Yes.
Sawa, ulienda jana kuchukua ubingwa wakati mnakabidhiwa kombe.
Yeah. Yeah.
Nafikiri ilikuwa ni Mbeya, sijapasika vizuri. Ile vibe la kule wale watu walivyokupokea kwako wewe. Kitu gani ambacho umeongeza baada ya kuanza kuhamia Yanga kwa upande wa mashabiki?
Unajua mpira una hamasa kubwa sana. That's why unakuta uwanja unaweza ukajaa kwa siku moja tu. Kwa hiyo mtu kama mimi kuonesha mapenzi yangu kwenye timu sio kitu kibaya. Alafu chengine tofauti na kwamba mpira una mashabiki, sio kwamba eti mashabiki wa Simba washabiki muziki wangu. Hapana, watu wa Simba wanapenda muziki mzuri, wananikubali na mimi najua hao ni mashabiki zangu, na that's why nikienda kutoa burudani siwaambii mashabiki wa Simba tokeni nje, hapana. Simba familia yangu, Yanga familia yangu kwenye upande wa muziki wangu. Lakini mimi kama mimi ni partner wa Yanga kwenye masuala ya entertainment. Hivyo naipenda Yanga, naishabikia Yanga.
Okay, sawa.
Yeah.
Ukitoa nje ya shabiki ni partner wa Yanga.
Yes, kwenye upande wa entertainment.
Okay.
Yeah.
Sawa. Marioo mpaka hivi sasa ana kadi yoyote ya wanachama nafikiri. Wakati uko Simba ulikuwa hauna kadi ya mwanachama na kama sikosea Yanga pia hauna kadi ya mwanachama.
Simba sikuwa na kadi ila sasa hivi Yanga nayo kwa sababu ni kampeni ambayo ndio iko mbele na nafikiri itakuwa kampeni kubwa sana. Siwezi kuzungumzia sababu sijaruhusiwa. Kwa mimi tayari ni mwanachama wa Yanga na niko sawa na kila sababu ya kuwa mwanachama wa Yanga.
Sawa.
Yeah.
Bana, tuliona pale wakati una perform ulimuinua engineer ambaye aliweza kupita kama rais.
Yeah. Yeah.
Kwako wewe engineer umempitisha kama rais wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa.
Mimi napenda kumuitaga tu hivyo. So kwa mimi namuitaga hivyo, anaita mimi superstar, mimi namuita rais.
Mwanzoni tulikuwa tunaona timu ya Yanga haifanyi vizuri, lakini msimu huu tunaona imefanya vizuri na hatimaye imeibuka na ubingwa wa mara 28 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Unadhani kwa upande wako baada ya Haji Ugarte Manara kutoka klabu ya Simba na kuja klabu ya Yanga kama msemaji, amechangia kwa asilimia kubwa kuhakikisha klabu ya Yanga inapata ubingwa?
Kwa namna moja ama nyingine mchango wake upo, lakini dakika 20 na kikosi ndo kinatoa matokeo. Lakini Haji ni noma sana, ni mtu mzuri na ana hamasa na ushawishi mkubwa sana. Kwa hiyo yeye pia ni moja kati ya timu ya Yanga. So unajua Yanga sio wachezaji peke yake, kuanzia sio mwenyekiti, bosi, rais, kila mtu wote ndio wamechangia kwenye ushindi. Kwa hiyo Haji ni one of them.
Okay.
Yes.
Umekuwa ni kama shabiki ama mdau wa klabu ya Yanga ambapo tumeona umefanya ngoma yako na inafanya vizuri katika klabu.
Yeah.
Ukipewa nafasi kama mdau au kama mmoja wa wasanii ambao wana perform katika sherehe nyingi za klabu hii, cha kubadilisha ama kuongeza kwenye klabu ya Yanga, aidha kwenye kikosi ama uongozi pia, ni nini ambacho labda utawaambia klabu hiyo?
Mimi binafsi kazi yangu ni kuburudisha kama hivi. Mambo ya Yanga ya ndani hayanihusu. Mimi nitaitwa Marioo, kuna issue, njoo hivyo. Kwa hiyo kwenye issue za Yanga au kama nina ushauri wowote, kwa sababu labda maybe niko karibu na Haji au niko karibu na engineer, naweza nikamwambia mimi kama sababu mimi binadamu. Lakini siwezi kuongea hapa.
Okay, sawa. Bana, nataka tuame kwenye mpira kidogo.
Yes.
Una project mpya DX.
Naam. Yeah.
Tukimwangalia Marioo kila kukicha na update kwenye sound.
Yeah.
That's what umeingia kama mapiano inagoma, afu kama Bongo Flava inagoma, kama Niger Flava inagoma.
Yeah. Yeah.
Kwenye muziki, why Marioo amekuwa ni mtu wa kubadilisha sound mara kwa mara?
Kwa sababu imani yangu iko kwenye kuja na kitu tofauti. Kwa hiyo that's why kila siku sichoki kutafuta vitu vipya, sound mpya. That's why ukisikia DX kama house, kama Bongo Flava, yani iko hivyo. So napenda vitu tofauti na naamini kwamba kila sound tofauti nikija nayo. Unajua Bongo ni wagumu sana kuelewa sound mpya, lakini kwa sababu naamini niko kwenye nafasi ya watu kunisikiliza, sasa inaweza kuleta sound mpya na naamini kwenye sound mpya kwa sababu ya muziki, kwa sababu ya taifa.
Hivi ndivyo ambavyo naweza kusema yamemalizika yale ambayo yalikuwa yakisubiriwa na wengi, na hatimaye sasa
That's why nimekuwa napambania sana sound mpya.
Okay, sawa.
mabingwa wapya wa mwaka
Yeah.
Tukiangalia Miamor iliongoza kwenye stream by the way, ilikaa kwa muda mrefu kidogo.
2021 2022 Dar Africans
Yeah.
Tulikaa trending kwa muda mrefu.
yao katika viwanja
Yeah.
Naogopa still hivyo hivyo, ilikaa karibia takribani
Yeah.
Salaam.
wiki mbili kuelekea wiki ya tatu
Na nikwambie tu
Yeah.
trending kama sikosei.
mtazamaji ambao ulikuwa
Na ni ngoma ambayo
Yeah.
nasi mwanzo mpaka sana,
ilipata stream nyingi kwa muda mfupi katika ngoma zako zote ambazo ulikuwa unazifanya, ni kwa muda mfupi kwa na stream wengi sana.
Yeah.
Na hii Pia inafanya hivyo hivyo kwako wewe, kwa ule ukuaji wako na ulivyoanza game au kuwa na management kubwa, ulianza mwenyewe mpaka hivi sasa.
tunakushukuru sana na Nikwambie kwamba
Yeah.
tutaungana na Sports Lady kwa ajili
Marioo, unajiona wapi kwenye level international?
Mimi kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nilipofikia, kwa sababu nilikotoka nyewe wote mnapajua.
interview na mashabiki
Lakini kuhusu international pia ndo tunajitahidi kupambana kuhakikisha kwamba tunapeperusha bendera kwenda huko.
ambazo amezionyesha hapa. Hapa ni kutokea Tango Sports Lady.
So yajayo yanafurahisha zaidi.
Okay.
Nafikiri tuishie hapo, yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Ulifanyiwa interview nakumbuka, juzi kati, miongoni mwa kitu kikubwa uliulizwa kuhusu mama yako mzazi.
Yep. Yeah.
Sorry, ni swala la familia.
Naam.
Ulisema kwamba ikifikia level fulani tutamwona mama yako katika mitandao.
Okay.
Marioo ni mtu wa kuhide familia yake, pengine mashabiki wanatamani kuona familia yako, mama yako aje labda mama yake Marioo, mama yake mtoto Bari. Umeweza kuhide familia yako singia katika mitandao?
Yes. Mimi hapa binafsi naona yani bado nataka watu wajue kiundani mimi na uwezo gani na naweza yani dhamana ipi nipewe kwenye hili taifa kwenye mziki.
Okay.
Na nashukuru dhamana ambayo nimepewa na wananchi kwamba wananikubali, wananipenda na inanitosha sana mimi kuhakikisha kwamba siwaangushi.
Okay.
Hivyo sio ni sababu ya kusema kwamba mama yangu watu wamjue au kakaangu au nani nani. Wenyewe wakitaka kujulikana watajulikana.
Okay.
Yes, kwa sababu hata familia ambazo zinajulikana sidhani kama mtu mwenyewe anataka bana yeye mjueni mamangu, hapana. Mtu mama yangu kama akitaka watu wamjue it's okay, lakini kwa sasa hivi sioni kama ni sawa.
Tunahitaji muziki wake sawa. Nakumbuka Obio Davido alikufollow, ni appreciation kubwa sana kwa msanii mkubwa.
Yeah.
Nakumbuka kuna ngoma moja ilifanya remix na Skills wa Nigeria.
Yeah.
Ile following uli appreciate na imani Obio anajua nini unachokifanya. That's why amekufollow.
Yeah.
Hebu tuambie, unakuja na album by the way iko njiani.
Yeah, sure. Yeah.
Last mwaka jana ulisema hivyo, pia mwaka umesema hivyo, na naogopa ni miongoni mwa track list ambazo zipo kwenye album.
Yeah. Yeah.
Ulituambia mwenyewe hivyo nakumbuka.
Yeah.
Hebu tuambie kuna lolote wewe na Obio Davido?
Mimi albamu yangu ikija itakuwa na vitu tofauti tofauti, kuanzia sound mpaka collaboration mpaka ndio ambavyo inakuja artwork yake na kila kitu. So watu wakae tayari, niko na kazi nyingi sana nzuri kwenye album, na nikitangaza kutoa album yangu nafikiri italeta picha mpya pia
Okay.
Shwari.
kwenye industry.
Okay, sawa sawa.
Yes.
Siku za nyuma ambazo zimepita tuliona mbunge,
Shukuru Allah mpaka
Poa.
namzungumzia Mheshimiwa Hamisi, Mheshimiwa Mr. Letale, ambapo alizungumza bungeni kuhusiana na ngoma yako ya Mama Amina.
Yep. Naam. Yeah.
kwa upande wa maandalizi kama Global TV Online
Tuliona ukaandika kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo labda ina ukakasi kidogo, lakini
Yeah.
wamejiandaa vilivyo, na tukumbuka tu kwamba ilikuwa ni tukio
tuliona pia ni ngoma ambayo ilifanya vizuri sana katika industry. Una nini cha
Yeah.
ambalo pengine limekuwa la kihistoria.
kuzungumza? Pengine mashabiki zako wanatamani kusikia kauli yako kuhusiana na kauli ile ambayo alizungumza mheshimiwa bungeni.
Kwanza ni maandalizi ya uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kuanzia airport mpaka wamefika Jangwani pale mpaka tumekuja nao hapa
Na ulisema ni ngoma yako ambayo uliinvest pesa nyingi, ilikufunza kwenye kuinvest kwenye muziki wako.
Yeah, nafikiri nizungumzie kwenye investment hapo.
lakini kubwa kuliko ni Dar es Salaam Young Africans kutumia basi la wazi.
Kiukweli ile nilifanya investment kubwa sababu nilisafiri, nimekaa kule karibu mwezi mmoja na siku kadhaa, na video nimeshutia kule, audio nimefanya kule, production zote zimelipiwa kwenye kiwango kikubwa.
Hakuna timu yoyote nchini Tanzania ambaye imechukua ubingwa wakitumia basi la wazi. Mabasi kama yale huwa tunayaona nchini Uingereza, huwa tunayaona nchini Spain kwa ligi ya mabingwa, lakini kwa hapa Afrika ni nchi za Afrika ya Kaskazini, Afrika ya Magharibi na Afrika Kusini.
Sasa unaona ile video mpaka leo ukiangalia unaona bado ni nzito, iko vizuri. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, na watu wakaja wakaipokea kinaga ubaga ile ngoma na imeiti sana.
Kwa hiyo kwa upande wangu naweza kusema kwamba ni jambo la kihistoria, lakini jambo lingine pia leo kwa watu ambao wanaishi visiwani walizani pengine ni fashfashi za mapinduzi, lakini sivyo.
Lakini kuhusu swala la Mheshimiwa Tale, sidhani kama ni bado naweza kuendelea kulizungumzia kwa sababu pia ni swala kubwa limeongelewa bungeni, ile nyumba ni nzito. Kwa hiyo mimi niseme tunashukuru kwa wote ambao wamekuwa wana support.
Hizi ni fashfashi tu za ubingwa wa Dar es Salaam Young Africans.
Okay, sawa. Na ulisema moja ya radio, kuna voice moja yako iliruka weekend nakumbuka katika interview moja
Kwa hiyo kwa upande wetu Mwenyezi Mungu atujalia afya mpaka
Yeah.
ulisema kwamba wewe na mheshimiwa waga ni watu ambao mnakaa mnapiga story mara kwa mara.
hivi sasa tumefanya kazi kubwa, na nafikiri uongozi pia wa
Yeah.
Kwa you good you guys.
Global TV tunawashukuru sana kuweza kufanya vizuri.
Yeah, we are good. We are good. We good, yes.
Okay, sawa.
Yeah.
Bana, tumalizie la mwisho. Tumeona umeshare video yako ukiwa na Mimi Mars nini, ushikaji nini.
Yeah.
Hebu clear the air.
Yeah. Yeah, she's my best friend. Yeah.